Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujadili yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo ameposti Meena Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram ni picha safi kabisa, picha tatu za Millard Ayo, mwanahabari mkubwa kabisa nchini Tanzania, lakini aliandika caption yake safi kabisa ambayo imesifiwa na kila mmoja. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Millard Ayo, lakini Meena Ally yeye ni mtu wa kwanza kumposti Millard Ayo kuliko mtu yoyote yule nchini Tanzania. Yeye ndo kaanza kumposti kuliko baba yake, kuliko mama yake, mtu wake wa karibu. Yeye ndo mtu wa kwanza kumposti. Lakini aliandika caption yake safi kabisa akasema hivi: happy birthday Blue Boy, happy birthday Blue Boy, wakishua huna baya my G, ishi sana, Mungu aendelee kukubless siku zote. Millard Ayo, ile hela ndo kama tulivyoongea, tafadhali. Akaweka emoji ya kutembea, akaweka emoji ya kushangaa. My G, mtu wake wa karibu, rafiki yake wa karibu sana. Yaani mtu akikwambia ni my G, huyu ni my G wangu, yani ni mtu wa karibu, rafiki yangu wa karibu, yani kupita kiasi. Yani ukaribu ni kama vile wa shati na ngozi. Ukaribu huo sasa ndo mtu wako wa karibu, yani my G. Mtu akikwambia huyu ni my G wangu, anakwambia ni anamaanisha ni mtu wa karibu sana. Ulikuwa ni ujumbe wa Meena Ally kwa rafiki yake wa karibu, na ishawahi kusemekana wawili hawa wanatoka kimapenzi, lakini huwa sio official sana kwa sababu hamna mtu ambaye alishawahi kudhibitisha kati ya wawili hawa. Lakini Millard yeye alikuja naye akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti, akasema hivi, akaweka emoji za kucheka, hivyo tu, thank you my G, hauna baya. Akaweka emoji za kucheka, thank you my G. Ndio kama nilivyokuambia my G. Oh, neno moja zuri sana, neno moja tamu sana. Mtu akikwambia my G, na kumbe na Millard na yeye ni my G wake Meena Ally. Lakini Mina yeye alikuja akasema hivi, Millard, hapo nimekaza sana nisiweke makopakopa. Oh, Millard, hapo nimekaza sana nisiweke makopakopa. Sasa hapa unaweza kuwa na kodi kwa waliosoma Cuba nadhani wanaweza kaelewa kuwa Millard, hapo nimekaza sana nisiweke makopakopa. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Hiyo ni kodi moja nzuri sana, nadhani mmeshanielewa, watu wazima watakuwa wameshaelewa tunamaanisha nini. Lakini huyu hapa alikuja happy birthday Millard, lakini huyu hapa alikuja happy birthday Blue Boy. Hata mimi siku yangu pia. Happy birthday Blue Boy. Hata mimi ni siku yangu pia. Mwenyezi Mungu atujalie kila jambo jema, atuepushe na kila shari. Oh. Hawa ni mapacha wasiofanana, wamezaliwa siku moja. Na yeye anasema leo ni kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ishi sana kama namba za vocha. Ishi sana kama namba za vocha. Mwenyezi Mungu amjalie miaka mingi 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 kama namba za vocha. Huna baya. Kauli mojawapo ya kinafiki nchini. Oh, huna baya. Kauli mojawapo ya kinafiki nchini. Lakini akamalizia kwa emoji za kucheka. Yeye Meena Ally alikuja, Meena Ally alikuja akamtagi, naye akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa happy birthday to him my people, akaweka emoji za makopa kopa. Happy birthday shemeji yetu wa taifa. Lakini huyu hapa mwamba, heri ya siku ya kuzaliwa kwako mpambanaji, happy birthday. Lakini huyu hapa akifa aozi, akifa aozi, akioza anuki kama Nyamwinga. Oh, akifa haozi, akioza hanuki kama Nyamwinga. Ni Rastamani, Rastafarians. Hizo ndo kauli zao kuwa akifa haozi, akioza hanuki. Rastafarians yao. Lakini huyu hapa alikuja akasema huna baya bosi wetu, ishi sana, lakini happy birthday. Hakuna huku kwangu kuna yale mambo ya raha raha tu, utamu kolea. Huku kwangu kuna yale mambo ya raha raha tu, utamu kolea. Kama hutaki.
Sikulazimisha, akaweka emoji za kucheka akasema ishi sana bro. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, dada unapendeza, unapenda hela sana eh? Dada unapenda hela sana, akaweka emoji za kucheka, akamalizia emoji zake safi kabisa za kunyosha mikono. Oh, dada unapenda pesa, unapenda hela. Maiji wake ambaye ni Millard amemwahidi kuna pesa ambayo amezungumzia kuwa kama tulivyoongea pesa ile bana, sijui ataituma, sijui atafanya nini, lakini wadau wamekuja wakaendelea kuandika komenti zao wakimtakia siku njema ya kuzaliwa kwake siku hii ya TBT. Amezaliwa siku ambayo ni ya TBT kitambo. Watu wamemuishi na kuendelea kumuishi, wadau mbalimbali na wapenzi mbalimbali, wanafamilia wote, na sisi tunamtakia siku njema ya kuzaliwa sisi kama Safi Online, kwa sababu ni mwanahabari mwenzetu. Endelea kutufuatilia sisi kama Safi Online. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Safi Online nakutakia mchana mwema na jioni njema na usiku mwema.